Mshiriki ambaye ataenda kutufungia mashindano haya kwa siku ya leo ni mshiriki namba TABCO mkwaju 012075.
Aka Sheila Abdallah.
Okay, mshiriki namba 75.
Sheila Abdallah. Haya mama, karibu.
Na ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka DSJ FM. Msomaji wako ni Sheila Abdallah. Kwanza ni muhtasari wake. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imeeleza kuwa laini za simu milioni 5.2 sawa na asilimia 12 pekee ya laini zote za simu zinazotumika nchini Tanzania ndiyo zimesajiliwa kwa alama za vidole. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaapisha wakuu wa mikoa ya Kusini Unguja. Na kimataifa, waziri wa nishati nchini Saudi Arabia amesema uzalishaji wa mafuta utarejea kikamilifu mwishoni mwa mwezi Septemba na Oktoba. Habari kamili. Dar es Salaam. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imeeleza kuwa laini za simu milioni 5.2 ni sawa na asilimia 12 pekee ya laini zote za simu zinazotumika nchini Tanzania ndiyo zimesajiliwa kwa alama za vidole, ikiwa imesalia miezi mitatu kabla ya kukamilika kwa zoezi la usajili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma TCRA Frederick Ntobi amesema kuwa hadi Agosti 2019 laini milioni 5.2 ndiyo zimesajiliwa kati ya milioni 44.2. Kufuatia hilo, watoa huduma za mawasiliano nchini wameanzisha kampeni ya uhamasishaji inayolenga kuwahamasisha watumiaji wa laini za simu kusajili laini zao. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaapisha wakuu wa mikoa ya Kusini Unguja na mkoa wa Mjini Magharibi Unguja aliowateua wiki hii. Hafla ya kuwaapisha viongozi hao ilifanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais wa pili wa Zanzibar Balozi Seif Ali Eid. Wakizungumza mara baada ya kuapishwa wakuu hao wa mikoa, wamesema wataendelea kushirikiana na wananchi katika kutekeleza majukumu yao. Kabla ya uteuzi huo, wakuu hao Ayubu Mohamed Mahmud alikuwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi na Hassan Khatib Hassan alikuwa mkuu wa mkoa Kusini mwa Unguja. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DSJ FM na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Saudi Arabia. Waziri wa nishati wa Saudi Arabia Mwanamfalme Abdulaziz bin Salman amesema kuwa uzalishaji wa mafuta utarejea kikamilifu mwishoni mwa mwezi Septemba na Oktoba kwa kiwango sawa na kile cha kabla ya mashambulizi ya Septemba 14 yaliyohusishwa na makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Afisa mmoja wa Marekani ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa mashambulizi hayo kwenye miundombinu hiyo ya mafuta yalitokea kusini magharibi mwa Iran. Kundi la waasi wa Houthi nchini Yemen ambalo ni mshirika wa Iran limedai kuhusika na mashambulizi hayo likisema limetumia ndege zisizokuwa na rubani kuihujumu miundombinu ya kampuni ya mafuta ya taifa nchini Saudi Arabia, Aramco. Na hatimaye Tunisia. Na rais wa zamani wa Tunisia Zine El Abidine Ben Ali aliyetawala nchi hiyo zaidi ya miongo miwili afariki dunia nchini Saudi Arabia Septemba 19. Zine El Abidine Ben Ali aliondolewa madarakani kufuatia vuguvugu la wapenda demokrasia nchini humo. Kabla ya kukamilisha taarifa ya habari kutoka DSJ FM, sikiliza tena muhtasari wake. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imeeleza kuwa laini za simu milioni 5.2 sawa na asilimia 12 pekee ya laini zote za simu zinazotumika nchini Tanzania ndiyo zimesajiliwa kwa alama za vidole. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein awaapisha wakuu wa mikoa Kusini Unguja. Na kimataifa, waziri wa nishati Saudi Arabia amesema uzalishaji wa mafuta utarejea kikamilifu mwishoni mwa mwezi Septemba na Oktoba. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DSJ FM. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata.
Bi Sheila, salama.
Swalama. Swalama.
Salama.
Mbona kama kinyonge vipi? Sheila bwana, nikwambie ukweli. Last week Kingalame alikupigania sana, afu ulikuwa hujui. Sawa, ulikuwa unaondoka. Sawa eh? Ila ulionyesha tabia moja nzuri na njema, ilikupa nafasi nyingine tena. Kingalame ndo alikupigania. Ukimwona siku yoyote katika mafanikio yako basi mkumbuke, kwa sababu unasoma habari, sio kwamba huwezi habari. Tena sasa hivi hata chifu sasa hivi pia kaniambia kitu, tunaongea kitu hicho hicho. Sio kwamba huwezi habari, unaweza, lakini sasa uko flat. Yaani uko flat, huna ile midondoko ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kuwa sijui kurugenzi sio mawasiliano, yani kuna namna ambavyo una raise, una fall, una raise vile vitu unakosa, unakwenda flat, uko kawaida. Sio, unaelewa vizuri? Tatizo hilo. Sawa. Sasa katika hilo, wiki iliyopita ulikuwa na wasiwasi sana, ila leo confidence at least imeongezeka tofauti na wiki iliyopita ninavyokuona. Lakini msomaji wa habari, huwezi kosa kazi, sema una maajabu. Hivi unaelewa kauli yangu? Sio kwamba huwezi habari, unaweza, ila umekosa maajabu. Kumfanyia mtu like wow, najua kwamba I say huyu mdada au da huyu mkaka anapenda unavyosikia sauti raise and fall, nataka nimsikie tu, hicho kitu ndio unakosa, ila habari unaiweza, hata matamshi unajitahidi. Ile shirika la habari pia ulitamka Reuters, pia umejitahidi. Nikwambia madam, pia wengi wanasemaga Reuters kwa sababu linavyoandikwa pia mtihani, linatamka Reuters, sio Rohi, Reuters. Kwa hiyo ulijitahidi kwa uwezo wako hivyo. Kwa hiyo pia mwisho wa siku hiyo flatness yako inakufanya uonekane umepoa, yaani unakuwa kwa kawaida umepoa. Kwa hiyo unakuta mtu like anakusikiliza lakini okay, anakusikiliza kwa sababu inabidi akusikilize, lakini sio kwamba una maajabu ya kufanya mtu endelee kusikiliza. Lakini ninachowapenda leo karibia wote, yaani karibia wote mmeenda sawa na muda. Na sisi tulikuwa tunajali sana muda, kwa hiyo mmejitahidi sana. Kikubwa tu hebu tuombe Mungu tuone itakuwaje.
Sheila, mambo unawaka eh? Ama nervous tunaweza tukasema. Kwa kifupi kama mwenzangu alivyosema hapa, pozi za habari huna kwenye pozi zile vituo vya habari. Labda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema, yani vitu kama hivyo, unapanda unashuka, hiyo huna hiyo. Kwa hiyo katika kusoma kwako habari jirekebishe na hicho kitu. Alafu matamshi vile vile, angalia matamshi, angalia vyombo vya habari vya nje wanavyotamka majina ya watu, majina ya vitu. Kama ile kampuni ya mafuta ya Saudi Arabia inaitwa Aramco, sio Haramco kama ulivyosema wewe. Na headline ambayo ya habari ulisoma mwanzo, zile headline za mwanzo, muhtasari wa habari hauwi mrefu, unakuwa ni mfupi tu, just line one au line moja ama line moja na nusu, haiwi ndefu sana. Tusubiri majalio ya Mungu tuone.
Mimi naweza nikasema tu kwamba huwezi ukakosa kazi sehemu yoyote ile ambapo utakapoomba kazi, na hii milioni 1 wewe kwako isikupe shida sana, kwa sababu hata ukikosa hii leo, kuna siku zingine huko mbele utapata zaidi ya shilingi milioni 1. Sawa. Kwa hiyo zile ukipiga zile laki tano tano zile unafikiri shilingi ngapi kwa mwaka mzima? Utakosa milioni 1 wewe? Unakosaje sasa? Achana na milioni 1 hii, wewe endelea kufanya mambo mengine, unaweza sana kupata kazi sehemu nyingine.